Ni jeshi kubwa la mfalme na kiongozi mwenye mamlaka na nguvu kubwa Abrahatun, akiwa na tembo wake mkubwa, amejipanga na jeshi lake kwa ajili ya kubomoa nyumba, kibanda kwa mtazamo wao, Al-Kaabatu Sharifa, nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakiwa wanaelekea katika kuibomoa na kuivunja Al-Kaaba, wanakaribia pale, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuma jeshi la ndege ambalo likawadondoshea vijiwe Abrahatun na watu wake, wakaangamizwa, wakaisha, wakateketezwa wote. Walaqad karramna bani Adam, hakika tumewatukuza wanadamu. Abrahatun na watu wake ni wanadamu, lakini waliangamizwa kwa sababu ya kuikusudia kwa ubaya Al-Kaaba. Tukijiuliza ni kwa nini hapa nyumba ni bora kuliko mwanadamu? La, qatun abadan, hapana. Kitu kina thamani kuliko mwanadamu? La, hapana. Kwa mtazamo wa kwanza, mwanadamu ni mbora, alindwe mwanadamu kwanza, hata kama vingine vitaangamia, lakini kwanza aokolewe mwanadamu. Lakini mwanadamu huyu anapogeuka kuwa ni madhara, anapogeuka kuwa ni muovu, anapogeuka kuwa ni mbaya, mwanadamu huyu hushuka thamani na hata kitu huwa ni bora kuliko yeye. Yaani hata pikipiki hugeuka kuwa ni bora kuliko huyo mwanadamu. Ulaika kal an'am bal hum adallu. Qur'ani inasema hivyo, hao ni kama wanyama bali wao wamepotea zaidi. Kwa maana hata ng'ombe inafika hatua na kuwa ni bora kuliko mwanadamu, maadamu mwanadamu huyu hana ubinadamu, hana utu, ni mnyama, ni mharibifu, ni muovu, ni mbaya, basi ni bora aangamizwe huyu ili madhara na ufisadi na uharibifu zaidi usiendelee katika ardhi. Tukirejea ni kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyemwangamiza Abrahatu na watu wake? Ni kwa sababu aligusa kitu ambacho murtabitun billah. Al-Kaaba ni baitullah, ni nyumba ya Mwenyezi Mungu. Ndiyo, ni udongo, ni matofali yamejenga Al-Kaaba, lakini maadamu matofali hayo na udongo huo una mafungamano na Jabbaru Sama, una mafungamano na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tayari ukawa na huruma, ukawa na heshima yake, kwa namna ambayo ukiugusa Mwenyezi Mungu anakuangamiza. Kwa maana pia sababu kubwa ni kwamba Al-Kaaba ina mafungamano na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.